Asante sana, karibu tena tujuzane mapya ambayo yameendelea kujili huko katika mitandao ya kijamii. Na jana usiku baada tu ya Tanasha kuweza kuwasili katika jumba la kifahari akitokea huko Ufaransa, hatimaye msanii Zuchu, mrembo huyo aliweza kuondoka kumuvu na kuelekea huko nyumbani kwake anapoishi maeneo ya Masaki, kuweza kumpisha Tanasha hapo katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha pale ana mtoto wake, hivyo tayari amesharejea na Zuchu akawa ameweza kuondoka kumove on. Na jana hiyo hiyo mama yake na Zuchu alikwenda nyumbani kwa Zuchu pamoja na wageni mbalimbali walikuwepo hapo nyumbani kwa Zuchu, na mama yake na Zuchu jana aliweza kuonyesha vibunda vya pesa, alikuwa akimtunza huyo mtoto wa dada yake na hiyo hapo nyumbani kwa mrembo Zuchu, baada tu ya Zuchu kuweza kuwasili hapo nyumbani kwake maeneo ya Masaki. Na hapo nyumbani kwake huwa kuna wafanyakazi wa kike ndo huwa wanashughulika na swala zima la usafi, na mama yake na Zuchu na yeye pia akawa amewasili muda huo huo wakati Zuchu akitokea nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kumpisha huyo mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha. Zuchu anaheshima sana, ndicho ambacho huwa mimi nampenda, hata mashabiki huwa wanampenda sana Zuchu kwa sababu Zuchu huwa anaheshimu sana wazazi wenza wa Diamond Platnumz, kama vile Tanasha jana aliweza kutua kwa kishindo hapa katika jiji la Dar es Salaam, na Zuchu tu baada ya kuweza kusikia taarifa kwamba Tanasha ameshawasili, basi alianza kujiandaa na kuanza kuondoka hapo katika jumba la kifahari la msanii Diamond Platnumz kuweza kumpisha Tanasha, kwa sababu yeye pia pale ana uzito, mtoto wake yuko pale, hivyo asingependa kuona mambo ambayo kidogo haeleweki yanaendelea kutokea katika jumba la kifahari la msanii Diamond Platnumz. Hivyo aliamua kuelekea nyumbani kwake Masaki, na huko alikutana na ugeni mkubwa, ndugu zake, watoto wa mama yake mdogo, pamoja na mama yake huyo Khadija Kopa alikuwepo humu ndani, walikuwa wana jambo lao. Mama yake Khadija Kopa huyo alikuwa akimtunza fedha huyo mtoto dada yake jana hiyo hapo katika nyumba ya msanii Zuchu maeneo ya Masaki, na kuweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Mtoto ndo huyu hapo alikuwa akilia alipokwenda kumsalimia huyo bibi yake ambaye ni mama yake na Zuchu Khadija Kopa jana hiyo hapo nyumbani kwa msanii Zuchu maeneo ya Masaki. Jambo hili ni jambo kubwa sana, mimi nimelipenda kwa sababu Zuchu huwa hapendi kashikashi, hapendi vita, ndio maana jana usiku za kumpisha huyo mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz hapo katika nyumba ya kifahari ya huyo Diamond Platnumz, kwa sababu ndio tayari Tanasha alikuwa ameshawasili na walinzi waliweza kumfuata hapo katika viwanja vya airport vya Mwalimu Julius Nyerere na kuweza kuelekea moja kwa moja maeneo ya Mbezi huko anapoishi msanii Diamond Platnumz, na Zuchu akawa tayari ameondoka kuelekea huko nyumbani kwake Masaki, na huko alikutana na ugeni mkubwa. Mama yake huyo Khadija Kopa alikuwa amewasili hapo nyumbani kwake na ndugu wengine wa karibu wa Zuchu na wao pia walikuwepo hapo. Kikweli jambo hili lilikuwa ni jambo zuri sana, watu waliweza kufurahi sana huko nyumbani kwa Zuchu, na mambo kama tunavyojua kwamba hawa ni Waswahili, hivyo taarabu zilipigwa, watu waliweza kumwaga kidogo maono, kuweza kucheza kidogo, kuenjoy kwa sababu ni mwaka mpya huu, wameweza kuvuka salama, hivyo ilikuwa ni jambo zuri sana kuweza kusherehekea na kufurahi kwa pamoja. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na jana hiyo. Tanasha tayari yuko mjengoni kwa msanii Diamond Platnumz na Zuchu kwa heshima kubwa kuweza kumheshimu mpenzi wake, akaamua kuweza kumove na kuelekea huko nyumbani kwake maeneo Masaki, kuweza kukutana na ugeni mkubwa, mama yake huyo Khadija Kopa pamoja na ndugu wengine wa karibu ambao walikuwepo humo nyumbani kwake, walikuwa wakivaibu kusherehekea kwa pamoja kuweza kuvuka mwaka vizuri. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, pia nikukaribishe kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali zinazowahusu wasanii hapa kwetu Bongo na East Africa yote. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.